Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Mahali hapa tuko Bethania. Bethania manake ni nyumba ya wageni. Lakini unaona mlango huu hapa ni mahali ambapo ndani yake kuna kaburi la kijana mmoja anaitwa Lazaro. Huyu Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu. Kwenye familia yao waliishi hapa maeneo ya bondeni Bethania. Alikuwa na dada zake maarufu Martha pamoja na Mariamu. Na hawa Martha na Mariamu wakiwa na kaka yao Lazaro, siku moja ilitokea Lazaro ameumwa na amekufa. Yesu akapata habari, akaja akiwa anatokea maeneo ya Galilaya. Alipofika akasema, wakamwambia, Bwana, ungelikuwepo ndugu yetu asingelikufa. Yesu akamwambia, mimi ndio ufufuo na uzima, ijapo nikiwepo yeye anaweza kufufuka. Wao wakamwambia, najua atafufuka siku ya mwisho, lakini Yesu akamwambia, mimi ndio ufufuo na uzima. Kwa hiyo Yesu akaja maeneo haya, wakamwonyesha kaburi. Kaburi lilikuwa limefunikwa, amekuwa maiti kwa muda wa siku 4. Na Yesu alipofika akamwambia watu, liondoeni jiwe. Wakaliondoa jiwe. Baada ya kuliondoa jiwe, akapiga kelele, akapiga sauti, akasema, Lazaro njoo huku nje, au toka huku nje. Lazaro akatoka akiwa kwenye sanda zake, na Yesu akamwambia watu, mfungueni mkamwache aende zake. Kibao kile pale kinaonyesha Lazarus tomb, ikiwa inamaanisha ni kaburi la Lazaro ambalo liko huku ndani. Hii inapatikana wapi? Inapatikana kwenye Injili ya Yohana sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Huu ndio muujiza mkubwa sana ambao Yesu alifanya wa kufufua mfu kutoka kwa watu, kwa wafu, ambaye alikuwa amezikwa kwa muda wa siku 4 zilizopita na alikuwa ananuka. Kilichotokea nini? Wayahudi wote wa Yerusalemu walikuja kumwangalia Lazaro ambaye alikuwa amefuka, na mwisho wakapanga njama ya kumua Lazaro ili kufuta ushahidi, kwa sababu ilionekana sasa nchi nzima inamwelekea Kristo. Kwa hiyo Lazaro ikabidi ajifiche, asitembee hadharani, asije akauawa na Wayahudi. Lakini kumbuka hii Injili ya Yohana aliandika ili sisi watu wa leo tupate kuamini. Alisema nimeandika ili mpate kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na mtu yoyote anayemwamini ana uwezo wa kupata uzima wa milele. Otherwise, tuko Bethania na hapa ni kwenye kaburi la Lazaro. Maana ya Bethania, nyumba ya wageni. Yesu alikuwa katika safari zake zote za kwenda Judea, anafikia Bethania, nyumbani kwa Lazaro, Martha pamoja na dada yake Mariamu. Passion Week, wiki ya mwisho kabisa wakati anasulubiwa, alikuwa anafikia hapa Bethania. Anakwenda Yerusalemu asubuhi, anarudi jioni. Anakwenda asubuhi, anapita njiani laani mtini. Anakwenda Yerusalemu, anatakasa hekalu, anawafukuza wanyang'anyi, anarudi mpaka Alhamisi Kuu, anakula Last Supper, meza ya Bwana. Anakwenda Getsemani, anakamata usiku, anasulubiwa siku ya Ijumaa. Unaweza kuona mambo kama haya. Anazikwa Jumapili alfajiri, anafuka, then anatokea wanafunzi. Baada ya siku 40 anapaa mbinguni. Haya yote yalitokea chimbuko ikiwa anatokea hapa Bethania, anakwenda Jerusalem, anarudi hapa. Sio mbali kwenda Jerusalem, ni kama maili 2 maili 3 hivi unakuwa umeshafika Jerusalem. Otherwise, I love you guys. Tukutane safari ijayo, tutembelee nchi takatifu, tuone maeneo matakatifu haya. Bye bye. Mimi ndugu yako Askofu na Mwalimu Aurelian Makarius Ngonyani kutoka Tanzania.
Truth Bible Institute chini ya Askofu na Mwalimu Aurelian Ngonyani tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia na programu zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia, na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agasti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aureliangonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz.